Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Habari ya saizi waandishi wa habari. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kupigana tena nyumbani. Napenda kuwashukuru Mo Green kwa kuleta pambano kubwa kabisa Morogoro, kwa sababu kutakuwa na buti kali sana siku hiyo, nikiwemo mimi ambaye nitapigana na mpenzi wangu ambaye anaitwa Damiani ambaye anatokea Argentina, na pia atapigana na blaza yangu Dulla Mbabe ambaye atapigana na bondia mmoja mkali sana ambaye aitwa Mbia Kangu. Shona so ndizi hiyo Mbia Kangu. Kwa hiyo yani itakuwa shosho, na pia itakuwa na pambano lingine kali zaidi ya kwa bro wangu Saidi Mbelwa pamoja na bro wangu Kalima Ndonga. Kwa hiyo wana Morogoro, wa Tanzania kiujumla, mnaotupenda ndugu zetu, karibuni siku hiyo. Mimi naamini tutapa burudani ya kutosha zaidi. Naamini Mo Green hawana kazi mbovu. Yaani kama unavyoona ukifika Morogoro sasa hivi kila sehemu mabango yameenezwa hatari. Yaani ukiangalia sasa hivi ndio kwanza mwezi wa 10. Kwa hiyo naamini mpaka itapofika mwezi wa 11 basi mambo yatakuwa yameiva vizuri, na sisi tunajiandaa vizuri ili tuwape burudani, na naamini burudani mtaipata. Yaani Marco Dinda, Marco Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.
Mimi yangu ni machache sana, machache sana, japokuwa watu wengi wasemaga Mzaramo wanaongea, lakini kwangu mimi ni machache. Napenda kushukuru Rais wa Ngumi za Kulipwa, napenda kushukuru Azania Group kwa kunisupport, Uber kwa kunisupport na Lobby One Farmers wakitia mkono kwao. Mimi nataka kuambia tu waandishi wa habari, tarehe 25 mwezi wa 11 pambano liko sawa, liko poa. Kwanza promoter yenyewe tajiri, achana na promoter yenyewe ndizi, wengine ndizi, yaani promoter huyu ni tajiri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, shughuli kwa mabondia wote imeshaisha. Msemo wetu afile munu asigale munu. Sasa hivi wakati tunabadilisha, tunakuja nyingine. Mzaramo kalonga ubwiga umara, tukutane tarehe 25. Yaani urafiki umeisha.
Upiga nini?
Ubwiga umara.
Upiga umara.
Yaani urafiki umeisha kwa sababu Wakongo naona sasa hivi watakuweka urafiki na mimi.
Upiga umara. Tuzoea kabisa.
Kwa hiyo sasa kocha wangu Habibu Kinyogoli Master, nadhani wote mnamjua. Mpaka dakika tumeweka timu kambini na Mo Green Promotion inatutembelea kila siku kujua hali zetu. Kwa kifupi wanatuongezea na nguvu, tukiachana na mikataba na nguvu zingine wanatuongezea. Kwa mimi naweza nikasema kwa mwaka 2022 20 promoter bora alotokea Tanzania na anajiamini Mo Green. Kwa hiyo tarehe 25 bodaboda kwa bodaboda, bajaji kwa bajaji, pikipiki kwa pikipiki, daladala kwa daladala, tukutane Morogoro. Unaitwaje ule uwanja wa Jamhuri, mji kasoro bali.
Jamhuri.
Kwa mama zangu kule, mama zangu kule, unajua wazangu, wajomba zangu wale. Ndio wale wale, Uwiga Uimara. Tukutane tarehe 25. Asante.
Jina langu ni Kesa Mwambeleko, ni afisa uhusiano wa kampuni ya Mo Green International na Mo Green International Sports Promotion. Yaani nimesimama kwa ajili ya kampuni mbili. Awali ya yote ningependa kuwashukuru waandishi wote wa habari kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkiutoa katika kazi zetu katika wakati wote ambao tumekuwa tukifanya. Yaani tumekuwa tukifanya press zetu, mmezipokea vizuri na kuihabarisha jamii katika kiwango kikubwa na kile ambacho tumekitegemea. Sasa leo tumewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa ya ujio wa pambano ambalo linategemea kufanyika Novemba 25. Sisi kama Mo Green International ambao tunadili na uuzaji na usambazaji wa pembejeo, tumeona badala ya kudili na wakulima tu peke yake, tukafikiria kwamba kuna haja ya kuwapa kitu wakulima, tukafikiria kuwapatia burudani wakulima, kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye mazao, pamoja na kwamba tuko kwenye viuatilifu, lakini pia tukaamua kuingia katika michezo na burudani. Tumekuwa tukitoa udhamini katika siku za awali, lakini sasa tumeamua kufanya wenyewe, tumeingia full na tumekuja kwa kuanzia na pambano hilo la Novemba 25 ambao bondia wetu maarufu Kiduku atapigana na Mwargentina Dulla Mbabe. Pia baada ya kupigwa na Kiduku mara mwisho alitangaza kujiuzuru, Lakini sasa ameshawishika kurudi tena ulingoni. Yuko bondia maarufu pia Mandonga, siku hiyo atakuwepo katika viwanja vya Jamhuri ambao itafanyika hilo pambano. Wapo na mabondia wengine ambao mratibu hapa Bwana Kila ataweza kuwazungumzia. Lakini siku hiyo Jamhuri kutakuwa na mambo mengi. Pia kutakuwa na burudani. Tutakuwa na burudani kutoka kwa Waluguru chini ya Kila Boy, lakini kutakuwa na ujio wa bendi mpya ya Town Classic ambao kwa bahati nzuri ni bendi ambayo inamilikiwa na kampuni yetu chini ya Sekedia. Tunaye hapa naye atazungumzia kuhusiana na ujio wa Town Classic. Kwa hiyo siku hiyo Morogoro kutakuwa, Waswahili wanasema kutakuwa na pambe. Kutakuwa na mambo makubwa sana. Kutakuwa na ngumi pamoja na kwamba kutakuwa na burudani nyingine za mziki. Na shughuli siku hiyo itaanza mapema sana. Kwa hiyo tunaomba wanahabari muwafikishie ujumbe jamii kwamba tutakuwa na tukio la namna hiyo.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.